Karibu Movie Recap Swahili, na leo tunakwenda kuangalia movie moja nzuri sana ambayo inamuhusu binti mdogo kabisa, na huyu binti alikuwa na nguvu za ajabu au vipi? Huyu msichana alikuwa anaitwa Nori, na baada ya kifo cha mama yake kila siku akawa anasimama dirishani na kuangalia, na siku hiyo wakati anaangalia upande wa pili akawa ameona watoto wa mtaa wa pili ambao walikuwa wanacheza vitu fulani fulani bwana. Kama una wengine wanacheza basketball, wengine wanacheza michezo mbalimbali na nini. Na Nori akawa anawaza kwamba hivi mimi nina kipaji cha namna gani kufananisha na wale wengine kule chini. Lakini muda huo kuna paka kama ametokea bwana. Alivyotokea yule paka, Nori akamwangalia, na alivyomwangalia yule paka ghafla akajikuta madevu yale ya paka yanamtoka na yeye anapata madevu ya paka. Na muda huo ghafla baba yake kama ametokea na kuanza kumwangalia, akawa amechanganyikiwa. Na huyu mshikaji alikuwa anaitwa Augustus akasema, hivi inawezekanaje mwanangu akafanya maajabu ya namna hiyo? Anyways, miaka 6 ikawa imepita sasa. Na Nori sasa hivi amekuwa ni binti wa makamu na akawa ana rekodi videos za TikTok na mambo kama hayo. Si unajua tena TikTok tena. Na kwenye moja ya video zake za TikTok anasema kwamba yuko excited sana, yani anafurahia mno kwenda kwenye shule moja kubwa, shule ya Magic, yani shule kubwa ya mazingaombwe ambayo ilikuwa inaitwa Sage Academy. Sasa alikuwa hajui ni nini kitakachokuwa huko na ni nini kitakachotokea na kitakachoendelea akiwa huko shuleni, lakini alijitia moyo kwa sababu rafiki yake wa karibu sana naye anaenda kwenye shule hiyo hiyo. Sasa siku moja akiwa na rafiki yake chumbani kwake, Nori akachukua simu yake na kuanza kumrekodi na kumwambia, haya, hebu toa moto kwenye mikono yako. Na Nori alikuwa na uwezo wake na yeye kumbuka, lakini alikuwa anapenda sana uwezo wa rafiki yake ule wa kutoa moto kwenye mikono yake, na akawa anamsifia pale wakati yule msichana ana practice ile namna ya kutoa moto kwenye mikono. Rafiki yake sasa Reina naye akawa amechukua ile simu na kuanza kumrekodi Nori. Nori akabadilika kwa kutumia maguvu yake na yeye ya ajabu bwana. Oya, akajibadilisha kwenye kuwa kitu cha ajabu sana. Akawa kangaroo pale pale alafu na paka kudadadeki. Oya, si mchezo mwanangu. Imagine unaishi na mtu wa namna hiyo nyumbani kwako. Sasa baada ya kurudi kuwa kawaida, Nori akaanza kulalamika, ningejua ningekuwa naona sijui nini na nini na nini. Lakini mwenzake akamwambia, oya wewe, mbona umefanya vizuri sana. Lakini Nori akaendelea kusema kwamba sipendi vile ambavyo ninabadilika kwa vitu tofauti tofauti na sijui ni vitu gani ambavyo naweza nikabadilika kwavyo. Lakini Leina akamwambia, wewe mbona hamna shida rafiki yangu, na unapendeza sana na unafanya vizuri sana, kazi yako inaonekana. Akasema ili tuwe na uwezo wa kucontrol power yetu, mfano wewe unataka kuwa kitu fulani ubadilike kuwa kitu hicho, ndio maana tunaamua kwenda kujoin na nini na Academy ya Sage ili tuwe wataalamu wa kucontrol nguvu zetu tulizokuwa nazo. Sasa baada ya hapo, muda mfupi baadaye, Leina pamoja na Nori wakawa wamewafuata wazazi wao kwenda kusubiri basi la kwenda kule Sage Academy. Lakini muda huu wakati wamekaa pale sasa, baba yake na Nori akamuuliza kwamba unajisikiaje kwenda kwenye Academy ya Sage? Lakini binti akamwambia baba yake kwamba ninaogopa sana baba, na sielewi ni nini kitakachotokea huko. Lakini mshikaji akamwambia usijali, mbona hata mama yako wakati anaenda huko naye pia alikuwa na hofu, lakini mbona mambo yalikuwa sawa tu. Na mama yake huyu binti hapa ndo tunajua kwamba alikuwa ni magician naye mkubwa sana, ambaye alikuwa anafanya maajabu makubwa zaidi pia. Lakini wakati anaendelea kusubiri basi pale, kuna jamaa kama ametokea mle polini, akaambia wanafunzi wote mnaosubiri basi hapa nifuateni mimi, huku tunaelekea shuleni huko ambako mnatakiwa kwenda, hakuna basi hapa. Wakaagana pale na wazazi wao na nini, na akawaambia watoto, tafadhali msitumie nguvu zenu za ajabu tukiwa huko mapolini. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Scriff. So Scriff akaanza kuwaongoza pale kuendelea kule mapolini. Na wakati wanatembea sasa, Nori akawa anajaribu kuongea na kijana mmoja hivi wa kiume, ujana maji ya moto. Lakini yule kijana alikuwa haongei chochote. Akawa mjibu chochote Nori. Muda mfupi baadaye bwana Scriff akawa amesimama kwenye tundu fulani hivi kama mduara umetengenezwa tengenezwa na majani nini, akawaambia wale wanafunzi wamfuate kuelekea huko chuoni sasa au Sage Academy. Rena akawa amesimama pale anaogopa kuona huko tunakoingia vitu visije vikaharibika vikabadilika huko, lakini rafiki yake sasa Nori akamwambia usijali shoga yangu, twende huko kila kitu kitakuwa sawa. Oya, walivyoingia pale ghafla wakajikuta wamefika Sage. Kumbuka walikuwa mapolini bwana. Lakini ghafla wakajikuta wameingia Sage. Wakawa wamefurahi kweli. Wakawakuta wanafunzi wengine wakitumia nguvu zao pale na wamevaa uniform wenyewe tayari, yani unajua tena. Sasa Leina alivyoona wanafunzi wengine wanatumia nguvu ya moto kama ambavyo yeye ana uwezo wa kufanya moto vile, akawa yuko impressed sana. Lakini Nori rafiki yake akamwambia kwamba Reina, wewe ni mzuri zaidi ya wale, achana nao wao. Unajua kuwa na rafiki ambaye anakutia moyo ni kitu cha msingi sana kwenye haya maisha, unajua. Sasa wale wanafunzi wapya wote wakawa wameingia shuleni na wakawa wanatambulishwa maeneo mbalimbali. Na muda huo akawa amekutana na mwanamke mmoja, akasema yeye ndiye headmaster wa Sage Academy. Na muda huo akawaambia kwamba wanafunzi wote ninyi mko hapa kwa ajili ya uwezo mliokuwa nao na nguvu za magic mlizokuwa nazo. Na hapa tutakwenda kuwafundisha namna gani ya kutumia nguvu zenu, ambayo yeye akaita Sage Way. Na akasema kwamba sikilizeni, Sage kuna division 5 tofauti ambazo zimegawanyika, yani kuna migawanyiko mitano katika shule yao hiyo, na kila mgawanyiko unakuwa ni specific kwa ajili ya nguvu fulani. So watu wa nguvu hii wanaenda mgawanyiko huu, watu wa nguvu hii wanaenda hivi, yani kwenye ile migawanyiko yote. So wale ambao walikuwa na uwezo wa kutumia mikono yao kutengeneza moto walipelekwa darasa la flyer class, na wale ambao walikuwa na uwezo wa kuruka, yani wanaruka kama ndege, hata kama walikuwa wanaruka kwa umbali mdogo sana. No, hapo nimekosea. Wale ambao walikuwa na uwezo wa kuchezea moto kama Leina walipelekwa kwenye flyer class, lakini wengine ambao walikuwa na uwezo wa kuruka kwa kimo hata kidogo tu walipelekwa kwenye darasa la flyer class. Na klasi la Fuzi, yani Fuzi class, lilikuwa kwa ajili ya wanafunzi wale ambao walikuwa na uwezo wa kuongea na wanyama. Na darasa la Flicker lilikuwa grupu lingine la wanafunzi ambao walikuwa na uwezo tofauti na hao pia. Sasa na wanafunzi walikuwa kwenye grupu la Fluxers. Fluxer walikuwa kama ni Noli ambao wanajibadilisha kwa wanyama na vitu vinginevyo. Unajua? Na hapo sasa binti Noli akanajiita mimi ni Fluxer. Unajua ile anaringa kabisa mtoto wa watu. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanyaje kubadilika kuwa mnyama anayemtaka yeye. Lakini sasa hivi alikuwa bado hajui kama anamtaka mnyama huyu ndo anabadilika. Na mkuu wa shule akamwambia, sikilizeni, bado hapa kwa sababu inatakiwa tuwape test ili tujue nguvu zenu na kama kweli mko qualified kuingia kwenye shule yetu. Sasa muda wa kufanya test ukawa umefika na kikundi cha walimu wakawa wamekaa kwenye meza kuu wakiwafanyia assessment ya wanafunzi sasa. Na darasa lililoanza la kwanza kabisa lilikuwa ni flyer, wale wa kurusha moto wale. Na test ya kwanza ilikuwa ni kuwasha mshumaa kutokea mbali. Unasimama kwa mita 1 sijui 2 hivi unawasha mshumaa. Sha! Sasa mwanafunzi mmoja wa kwanza kabisa ambaye anawasha moto pale akasema, mbona mnanipa testi ndogo ndogo? Mimi naweza kuwasha moto mkubwa zaidi ya huu ambao mnataka niwashe. Lakini wakamwambia, hey, hapa ni shuleni na tunaanza na vitu vidogo, acha mbwembwe bwana. Baadaye wakamuita mezani nini, wakampa bahasha, akaondoka. Akaja mwanafunzi mwingine. Wanafunzi wengi wakawa wamepita ile test bwana. Na wakawa wamepewa kadi zao na kuingia darasani ambako wameelekezwa. Sasa baadaye akaja kijana mmoja hivi bonge bonge. Sasa yule kijana alipofika pale, yeye uwezo wake siku ile ukawa umemwingilia chaka bwana. Baada ya kutoa moto akawa anatoa moshi mikononi. Oya. Na baadaye tunamuona umefika wakati wa Reina. Na baada ya pale Reina akawa amefanikiwa bwana, amepewa kadi ya kuingia darasani. Sasa baada ya darasa hilo ikawa imefika darasa la Fazi class. Na wanafunzi wote wakaambiwa waongee na wanyama pale. Wale waliofanikiwa kuongea na wanyama wakawa wamepewa kadi zao na kuondoka. Sasa wakawa wamekuja wanafunzi wengine ambao wana uwezo wa kupaa na kuweza kufanya vitu viinuke na nini. Ikawa imefika wakati wao, wakawa wamewekewa kitu mezani pale na kukiinua pale. Sasa kuna msichana mmoja anaitwa Pepa, yeye walivyomwambia inatakiwa uvute huo mshumaa uje upande wako, kwa bahati mbaya yeye akajikuta ameusukuma kwenda mbele, akaugongesha ukutani vibaya mno. Alafu makaratasi yote yalikuwa mezani pale akawa ameyachafua chafua mbaya. Ingawa aliwazingua pale majaji na walimu nini, lakini wakamwambia kwamba huyu ana uwezo bwana. Sasa ikawa imefika nafasi ya wale wanaopaa, yani flyers. Haya, wakawaambia sasa inatakiwa uruke fiti 3 kutoka chini na ugande kwa sekunde 5 ukiwa hewani bila kuanguka bwana. Oya, ni noma mwanangu. Sasa ilipofika muda wa Andreas, yule kijana ambaye aligoma kuongea na binti yetu, akawa ameshusha begi lake na kuanza kazi pale bwana. Yeye alichokifanya ni aliruka moja kwa moja mpaka kwenye ceiling board huko juu kwenye makenchi kudadadeki. Na wakamwambia, wewe mbona umefanya kile ambacho hatujakwambia? Aya, shuka huku chini. Jamaa alikuwa hawezi kujishusha kwa sababu alikuwa hawezi kucontrol nguvu zake bwana. Sasa alichoamua kukifanya, ndio maana amekuwa akitembea na begi muda wote. Lile begi limekuwa likimsaidia asipae kila wakati. Sasa baadaye ikabidi ngazi iletwe pale, wamwekee Andreas na nini, wampe na begi lake ili aweze kushuka vizuri bwana. Na darasa la mwisho kufanya testi lilikuwa ni Fluxers. Na hili darasa tunajua kabisa ni darasa la nani, eh? La binti yetu mpendwa kabisa, au vipi? Sasa testi yao ilikuwa ni kwamba hawa wanafunzi wote wanatakiwa wajibadilishe na kuwa paka, paka mtoto yule, kitten kwa Kiingereza. Lakini ilipofika wakati wa Nori, walishangaa kumuona amejibadilisha na kuwa paka, lakini anapaa. Oya, ni patamu hapo. Imagine umeambiwa ubadilike kuwa paka alafu umekuwa paka na unapaa. Kusema kweli walimu walishangaa lakini hawakufurahia. Ingawa wakaamua tu kumpa kadi ya kujiunga darasani bwana. Sasa baadaye wakaambia wanafunzi wote kusanyikeni pamoja na nini. Na hapo sasa mkuu wa shule akatoka na jopo lake na kuambia, attention wanafunzi wote, naomba mnisikilize maelezo vizuri. Kila mmoja atoe kadi yake na kuiangalia inaandika nini. Kumbuka zile kadi walizopewa zilikuwa ni nyeupe tu, hazina maandishi yoyote. Lakini kumbe ukiifungua ilikuwa inaleta maneno na kukuonyesha wewe umejiunga na darasa gani bwana. Sasa Reina alivyotoa karatasi yake ambayo ilikuwa haina maneno yoyote bwana, ikaanza kubadilika pale na kuonyesha alama ya flares kwamba yeye atajiunga na darasa la moto. Sasa Nori alishangaa kuona karatasi yake imeandikwa UDM, haijatoa ile alama ya nani, ya Fluxers. Na alishangaa sana kwa sababu kulikuwa hakuna darasa la UDM, madarasa yalikuwa ni matano tukumbuka. Sasa wakati wanafunzi wote wanaelekea madarasani, mkuu wa shule akamstopisha Nori na kumwambia kwamba Nori, darasa lako ni kule mapolini bwana. Akaona kibao cha darasa lake ni bayabaya kwanza. Na rafiki yake Reina yeye akaenda darasani kwake. Wakaagana pale na rafiki yake na Nori akaingia zake wapi? Mapolini. Na alipofika kule alishangaa kuona darasa la UDM lilikuwa liko underground. Akaanza kujiuliza, sasa mimi nitaingiaje kwenye darasa letu? Mbona darasa letu na mambo ya ajabu hivi? Kabla hajafikiria vizuri, bwana Scriff yule akawa amefungua mlango. Akauliza, wewe ni nani? Akamwambia mimi nimeambiwa nije UDM. Bwana Scriff akamwambia haya sawa, nifuate. Sasa baada ya kufika kule underground hakuwa peke yake bwana. Alimkuta Elliot, Andreas na Pepper wakiwa kule darasani tayari. So bwana Scriff akampa uniform pale kwa ajili ya darasa la UDM. Sasa wenzake wakaanza kumwambia, he, umefeli darasa la leo eh? Test umefeli eh? Akasema hapana, mimi sijafeli. Mimi nimefanya vizuri hadi walimu, yani wale majaji wamechanganyikiwa kuona nilichokifanya. Wenzake wakaanza kumcheka pale, na mshikaji yule, yeye yule ticha wao kule chini akamwambia hakuna kitu wewe. Huja wa impress hao walimu wako. Na hapo akawa amepewa na uniform nini. Jamaa akaendelea kusema kwamba ninyi mmeletwa huku chini kwa sababu uwezo wenu ni wa ajabu, wa ovyo ovyo, yani hauko na mpangilio. It's weird wanasema. Pepe akauliza kwamba je, tutaendelea kufanya magic au itakuwaje? Bwana Scripps akasema kwamba mtahitaji kujifunza vitu vya kawaida vya madarasani na ninyi hamtofanya tena magic, so mtakuwa huku mnasoma vitu vya kawaida na kuendelea kufanya tasks za kawaida kama za wanafunzi wengine wa shuleni, shule za kawaida. Wakawa wako confused, wanasema sasa kwa nini eh? Nori akauliza na yeye, kwa nini hatuwezi kufanya magic darasani? Na kabla bwana Scriff hajajibu chochote, mkuu wa shule akawa ametokea pale na kusema kwamba your magic is wrong, yani kwamba magic zao hawa, yani uwezo wao hauko sawa, sio wa kweli tuseme labda, sio kitu halisia. Lakini Neri akaanza kulalamika pale kwamba inawezekanaje sisi tunataka tujifunze sasa tuwe sawa. Mkuu wa shule akasema kwamba haiwezekani, uwezo wenu ninyi ni mbaya na hauwezi kurekebishika. Sasa kwa namna yoyote ile hamtakiwi kufanya namna yoyote ya magic. Akasema mtakaa kwenye hili darasa maisha yenu yote mpaka pale ambapo mtapoteza uwezo wenu wa kufanya magic, kwa sababu hamwezi kufanya magic kama hauwezi kucontrol kitu chochote kwenye magic. So hili darasa ni kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi msahau na muondolewe nguvu zenu za magic. Akasema mtakaa hapa kwa muda ambao uwezo wenu ukifutika kabisa mtarudishwa kwenye shule za kawaida, na tunawaweka hapa ili tu msije mkafanya mambo maovu huko duniani kwa watu wengine. Nori akaona this is not fair kabisa, eh? Akasema this is not fair, kwa nini mtufanyie hivi? Lakini mkuu wa shule akaendelea kusema kwamba sikiliza, UDM hapo awali miaka ya nyuma kabisa ilikuwa ni kwa sababu ya shule ya kawaida, yani ilikuwa ni shule ya kawaida ambao wanafunzi wa kawaida wanajifunza hapo, lakini ikaja kuharibiwa na mwanafunzi mmoja hivi mwaka 1939. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Reginald akawa amefanya shadow magic ambayo ni kama upande mbaya wa magic, na akaendelea kusema kwamba shadow magic ni magic mbaya sana kuwahi kutokea kwa sababu sio nzuri na haina afya kwa binadamu wengine waliopo duniani, na sisi tulikuwa hatuna uwezo wowote wa kuweza kuicontrol, na ndio maana kuanzia kipindi kile tukaanzisha programu hii ya kufuta magic zote ambazo ni shadow magic kwa watoto ambao wana uwezo lakini hawawezi kucontrol. Na hata ukianza kucontrol baadaye manake utautumia kwa mabaya tu. Ndio maana UDM ikaanzishwa. Na mkuu wa shule akasema kwamba sikilizeni, hili darasa ndo litakuwa maisha yenu mpaka pale ambapo uwezo wenu wote wa magic utakuwa umewatoka. Akachukua epo lake pale na kuanza kuondoka bwana. Na muda huo sasa Mwamba akaamua kuendelea na darasa lake na kuambia wanafunzi kwamba waandike ni namna gani wana feel, wanajisikiaje kuto kutumia uwezo wao, magic yao, yani nguvu zao walizokuwa nazo, wanajisikiaje hao wanafunzi. Lakini baada ya kuandika hivyo, Nori yeye akaandika kwamba ninahitaji sana kutumia nguvu nilizokuwa nazo kwa sababu mimi ni Flaxer, yani Flaxer kile kikundi ambacho yeye alikuwa amewekwa kubadilika kuwa wanyama wengine. Sasa kulikuwa na profesa mwingine anaitwa Agon ambaye akawa anawakaribisha wanafunzi wapya darasani, yani wale wa Flare. Na muda huo akawa anawaambia kwamba ninyi mmechaguliwa kuingia kwenye darasa hili, ninyi ni special sana, na wiki mbili tatu zijazo kutakuwa kuna mashindano hapa. Na kutakuwa kuna wanafunzi wawili watakaochaguliwa kwenda kurepresent darasa letu kwenye haya mashindano. Sasa mnatakiwa kujiandaa vizuri kweli kweli. Na pia akawafundisha wanafunzi wake ni namna gani au inamaanisha nini kuwa Flare. Na baada ya kumaliza pale akamwita Reina na kumwambia aonyeshe mfano wa kile ambacho watakuwa wakikifanya. Akamwambia ninategemea Reina utafanya vizuri zaidi kwa sababu kwenye test ulifanya vizuri zaidi kuliko wanafunzi wote, ndio maana nimekuita hapa uje ufanye hivyo. Sasa akaweka mahindi kwenye bakuli kubwa la glass akamwambia Reina kwamba naomba utumie haya mahindi kutengeneza popcorn. Oya, noma sana hilo darasa. Mnaweza mkawa mnakula vitu kilaini sana. Lakini kwa bahati mbaya Reina akajikuta anajiunguza na hajafanya kile ambacho alitakiwa kufanya. Na teacher akawa disappointed, akamrudisha akakae kwenye siti yake. Lakini muda huo kuna msichana mmoja alikuwa anaitwa Chandra, alikuwa amesimama nje ya darasa huku akimwangalia Reina kimaajabu maajabu tu. Siku inayofuata sasa Bwana Scriff kama kawaida yake akawa amewachukua wanafunzi kuwapeleka kwenye chumba cha store ambako huko akaenda kuwaonyesha mifagio na Nori akawa amefurahi sana kwa sababu alijua ule ni mfagio wa kuruka nao. Unajua ile mifagio ya kuruka ya wachawi kwenye movie zile, lakini jamani sijui kikawaida wanafanyaje, lakini kwenye movie tunaonyesha kwamba wachawi wa kizunguzungu wanaruka na mifagio. Akajaribu kuruka nao ule mfagio lakini akaanguka pale pale bwana. Na Bwana Scriff akamwambia, wewe sikiliza, hii mifagio kazi yake ni kufagia maeneo ya Sage Academy, sio kwa ajili ya kurukia, na ndio kazi ambayo mtakuwa mnaifanya siku ya leo. Sasa wakati Nori anaendelea kufagia fagia pale, ghafla bwana akawa amewaona wanafunzi wa darasa lake lile ambalo alikuwa anajua yeye ndo amechaguliwa huko, wale wanaojitransform wanakuwa wanyama na vitu kama hivyo. Na akawakuta wamekaa chini ya mti pale wanafundishwa na mwalimu wao, yeye anafagia kwa pembeni, na teacher alikuwa amebeba kitoto cha paka bwana, na anawaonyesha wanafunzi wake. Akawapa wanafunzi wake waanze kumgusa yule, na yeye akiwa kule kwa pembeni akawa anaandika andika vinotes, anasikiliza bwana. Akaanza kusogea taratibu akitamani na yeye amguse yule nani, yule paka kutoka kwenye ile darasa bwana. Lakini alipofika pale mwalimu akamwambia, wewe wewe, wanafunzi wa UDM hawatakiwi kuja kwenye madarasa yetu. Akamwambia hamna shida mwalimu, mimi nafagia tu. Akaenda akampokonya mwalimu yule paka bwana. Na ghafla yeye akabadilika, akawa dubwana la ajabu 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 ovyo ovyo yani. Yule teacher, yule professor Hani, alikuwa anaitwa Hani, sijui Hani sijui Han, akashtuka sana kushangaa, pamoja na wanafunzi wenzake wakashangaa kweli kweli yani. Wakasema hii. Na Scriff akawa ametokea pale na kujaribu kuanza kumtuliza Nori pale, na wenzake wale wa UDM wakawa wamekuja pale. Baadaye sasa tunaona Scriff akiwa na Nori peke yao wanaongea sasa, na wakiwa huko sasa Scriff akamwambia Nori, sikiliza. Nori alikuwa yuko confused sana, alikuwa amechanganyikiwa na haelewi nini cha kufanya. Akamwambia huwezi ukatumia nguvu zako. Huwezi ukatumia hizo nguvu zako, inatakiwa usahau. Na akamwambia kwamba mimi ninachokifanya hapa ninakuprotect wewe. Basi baada ya pale akaambiwa aende lunch akaungane na wenzake. Akatoka hapo na kwenda kwenye meza, akakaa meza ya UDM walipokuwa pale wenzake wale wa UDM. Kwa mara ya kwanza Andreas akamsifia na kusema kwamba nilifurahi sana na nilipenda sana yule mnyama ambaye wewe ulijibadilisha kwenda kwake muda ule. Na Andreas hajawahi kuongea tangu afike pale, na hiyo ndio kama mara yake ya kwanza anafungua mdomo wake na kuongea bwana. Wenzake wote wakashangaa kumuona jamaa anaongea. Akawaambia kwamba Huwa ninaongea pale tu ambapo nina kitu cha kuongea, huwa siongei akati sina kitu cha kuongea. He, oya, noma sana mwanangu. Lakini upande wa pili, Reina rafiki yake sasa anamuona Nori kwenye mgahawa pale, kwenye cafeteria pale. Akati anaenda kule kumfuata rafiki yake yule Profesa Argon akamzuia na kumwambia kwamba huruhusiwi kwenda kule. Reina hakuelewa kwa nini anakataliwa, anakatazwa kwenda kumuona rafiki yake. Profesa akamwambia Nori atakufanya upoteze focus, yani ulose focus yako wewe. Akawa confused sana, na Nori naye akashangaa kusikia hayo maneno ya Nori. Alichokishangaa zaidi ni kwamba profesa alimwambia nini rafiki yangu mpaka akaamua kurudi asije kuniangalia, kwa sababu alikuja kunisalimia huku. Sasa Nori akaanza kuambia pale marafiki zake kwamba sikilizeni, mimi nitahakikisha nguvu zangu ninazitumia na ninakuwa magician kweli kweli. Sio wamesema sisi UDM tunatakiwa tupoteze hizi nguvu, lakini mimi nitafanya kwa uwezo wangu wote ili niweze kuperfect na nifanye vile ambavyo inatakiwa. Wenzake wakamuuliza inawezekana, utawezaje? Akasema kwa kweli nitaweza tu. Sasa wakati Reina amekaa peke yake anahuzunika na hawezi kwenda kuongea na rafiki yake. Kumbuka yule msichana alikuwa anamchungulia darasani kule Chandra, yuko pembeni anamwangalia huko anatabasamu bwana. Sasa siku kadhaa baadaye Reina akaendelea kufanya mazoezi zaidi kutengeneza popcorn ili tu awe bora. Kuna kijana mmoja darasani alikuwa anaitwa Philip na alikuwa anapendwa sana na profesa kwa sababu alikuwa anafanya vizuri, na Argon, yani yule profesa, akamwambia kwamba yeye huyu kijana ndiye mwanafunzi bora so far, yani kuliko wanafunzi wengine wote yani. Na akasema sijui nitaamuaje nani atakayeenda kwenye mashindano sasa. Sasa muda huo profesa akamwita tena Reina kuja kurudia au kujaribu kufanya kile alichoshindwa kukifanya pale awali. Na kumbuka alikuwa anafanya mazoezi, so alivyokuja pale akajitahidi kweli, na profesa akamwambia nadhani wewe ndiwe mwanafunzi wa pili kwa ubora darasani kwetu. Na baadaye Reina alipotoka akakutana na Chandra, yule msichana yule ambaye amekuwa akimchungulia na kumcheka wakati mwingine na kutabasamu, akamwambia umefanya vizuri sana, umetengeneza popcorn leo. Lakini Reina akasema sijafanya vizuri vile inavyotakiwa. Lakini Chandra akamwambia sikiliza, Profesa Argon haoni vizuri, wewe umefanya bora kuliko yule mwingine. Na yule msichana akaendelea kumwambia kwamba sikiliza wewe, wewe ni bora kuliko mwanafunzi mwingine yoyote darasani kwenu, na mimi nimeona hilo. Akamwambia pia kwamba kama utahitaji msaada mwingine wowote, kama kuna kitu unataka kukijua zaidi, tafadhali usisite kunitafuta, nitakusaidia. Basi baadaye Reina akati anasoma soma pale na nini, Nori akawa amekuja na kutaka kumsalimia pale rafiki yake pale, na walivyoonana hivyo wakawa na furaha sana wote wawili, wakawa wamekaa pale na kuanza kuongea pale, na Nori akamuuliza vipi Reina, darasa lako linaendaje? Na najua sasa hivi utakuwa unatengeneza marafiki, utakuwa na marafiki wengi sana. Sasa Reina akaamua kudanganya kwamba ni kweli anafurahia na nini, darasa lake linaenda vizuri, na naye akamuuliza Nori kwamba na wewe vipi darasani kwako rafiki yangu? Naye vile vile naye akadanganya kwamba UDM bwana kuko bomba sana na kupenda sana UDM. He, uongo mtupu. Sasa baadaye tunamuona Reina akiwa darasani, library tuseme maktaba, anasoma, na baada ya kumaliza masomo yake, kwa sababu alikuwa anasoma ili awe bora zaidi kwenye kutengeneza popcorn, yani kucontrol moto aliokuwa nao kwenye mikono yake, na alifanya namna yoyote ili aweze tu kufanya vizuri na kuongeza nguvu zake. Sasa akawa amefunika kitabu nini na kwenda kukirudisha kwenye makabati bwana. Akati anarudisha kile kitabu, ghafla kuna kitabu kingine kikajichomoa, akakivuta na kuanza kukiangalia. Kumbe kilikuwa ni kile kitabu ambacho kinazungumzia mambo ya shadow magic, kile kitabu cha magic mbaya ambayo mkuu wa shule alikuwa anaizungumzia pale mwanzoni kabisa kama mnakumbuka. Akakiangalia akaogopa, akakirudisha haraka sana. Lakini alivyokirudisha ghafla bwana, akashangaa tena kukiona kile kitabu kimemfuata sehemu bwana, kipo kwenye nini? Kwenye madaftari yake. Ai, ikawa ni noma. Kumbe yule Chandra yule msichana yule alikuwa ndiye anayefanya, analazimisha ili Reina aweze kukisoma kile kitabu. Kuna vitu alikuwa anataka ajifunze kwenye kile kitabu. Sasa sijajua kwa nini anataka kumfundisha mambo mabaya. Unajua kile kitabu kilikuwa kinasemwa ndo kina vitu vibaya. Upande wa pili, Nori kama kawaida akawa anaendelea kufanya mazoezi ya uwezo wake na yeye sasa, na marafiki zake wakiwa wanamwangalia, na kusema kweli bado alikuwa hawezi kujicontrol ili aweze kumaintain fomu yake vile ambavyo anatakiwa kuwa. Na Pepa akasema sidhani kama ataweza kumaintain. Lakini Nori akasema mimi ninaamini nguvu zangu, na nikiwa hapa Seji siku moja nguvu zangu zitafanya kazi vizuri vile vinazotakiwa zifanye. Siku inayofuata Reina akamwona Nori akiwa yuko na furaha sana na marafiki zake, na hilo jambo likamfanya apate huzuni sana kwamba yeye hana furaha, lakini mwenzake kule ana furaha sana. Sasa akatoka hapo na kwenda kukaa kwenye kitanda chake bwana. Ghafla akaona kile kitabu cha Shadow Magic kiko kitandani, na hapo sasa bwana kile kitabu kikajifungua pa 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 mpaka kwenye nini, kwenye page ambayo imeandikwa how to manifest your untapped power. Sasa akati muda huo alikuwa anataka kuanza Kufanyia kazi popcorn, akaamua kukishika kile kitabu bwana. Ile amekishika kile kitabu, kuna moshi wa ajabu kama mweusi mweusi hivi mwanangu, yani dark, very dark, ukaanza kumzunguka na ukamuingia Reina. Hii! Na ule moshi ulivyomuingia, yani nguvu za ajabu zilivyomuingia, akajiona amebadilika sana, amekuwa mtu wa ajabu bwana. Lakini upande wa pili Nori hakuwepo kule UDM, na Scriff akawa amegundua kwamba Nori hayupo, akawauliza wenzake kwamba Nori yuko wapi nyie? Wakajifanya kwamba hawajui lakini jamaa alivyoendelea kuwauliza, Andrea akasema kwamba Nori anataka kuprove kwamba ana uwezo wa kubadilika na wanafunzi wa UDM wanaweza kufundishika. Sasa Scriff akauliza kwamba amewaambia anawezaje kufanya hicho kitu? Wakamwambia pale strategy yake. Scriff kusema kweli hakuamini kabisa, akaamua kuondoka kule darasani haraka. Lakini upande wa pili na kwenyewe sasa, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya yale mashindano ambazo zilikuwa zinaitwa Sage Matches. Na yeye sasa lengo lake kubwa ni kuja huku kuonyesha kwamba ana uwezo wa kujicontrol na kwamba wanafunzi wa kule chini UDM wanaweza kufundishika. Sasa muda ulikuwa umefika na zoezi la kwanza sasa lilikuwa ni kutengeneza popcorn. Hii patamu hapo kwa muda mfupi zaidi. Yani yule atakayetengeneza popcorn kwa muda mfupi zaidi ndiye atakayekuwa mshindi. Walivyoanza kutengeneza popcorn, Reina akamshinda Philip kwa haraka sana yani. Hadi profesa wake mwenyewe akashangaa yani. Na mkuu wa shule akasema kwamba wewe ndiye utakaye represent Sage Academy kwenye mashindano ya kitaifa. Hii noma sana hapo yani. Oya, muda huo huo Nori naye akakimbia kuingia mle darasani na kusema kwamba UDM na sisi tunataka kurepresent, tafadhali naomba mniangalie. Lakini mkuu wa shule akasema nyie ondoka hapo wewe, huwezi. Ghafla bwana akajibadilisha na kuwa kipaka kidogo, yani kile kitoto cha mpaka, yani kitten kwa Kiingereza. Lakini muda huo huo akaanza kubadilika badilika ovyo ovyo, akawa lidubu bwana la ajabu kweli, muda huo linalukaluka kila mahala. Lakini Reina sasa akaamua kusogea ili aweze kumtuliza rafiki yake, kwa sababu amekuwa akitengeneza kama ile ball ya moto ile kwa ajili ya kumtuliza rafiki yake wakati wako pamoja kipindi chote cha maisha yao. Sasa wakati anatengeneza vile, akashangaa ule moto unaenda kuwa mkubwa na ule moto ukatoka wenyewe ukaenda kumtandika rafiki yake akashuka chini. Yeye mwenyewe akanashangaa imekuwaje, mbona mimi huu moto sija control kwenda kule? Kabidi amkimbilie rafiki yake na kuanza kumuomba msamaha, naomba unisamehe rafiki yangu. Akamwambia usijali, usijali, usijali. Mkuu wa shule akasema kwamba wewe nimekukataza sana lakini usikii, na hatutokufukuza shule kwa sababu moja tu, nguvu zako ni kubwa sana, na kwa sababu huwezi kuzicontrol utaenda kuua watu huko mitaani. Sasa ndio maana tunakuacha hapa Sage, na nitamwambia Scriff kuhifadhi zaidi na usitoke kabisa kule chini kwenye underground kule. Na akasema kwamba muda mwingine wowote, Scriff anamwambia Scriff hapa sasa kwamba wanafunzi wa UDM wakifanya vitu vya ajabu, wewe unafukuzwa kazi. Sasa ole wako uwaachilie ovyo ovyo watoke wakutoroke. Na mkuu wa shule akaongezea na kusema kwamba wanafunzi wote wa UDM hawatoruhusiwa tena kuhudhuria function yoyote pale Sage Academy. Yaani kama kuna shughuli yoyote pale chuoni kwao hawatoruhusiwa. Wenzake wakawa wamekasirika sana, wenzake na Nori kwa kile alichokitenda, kwa sababu kimewanyima opportunity ya kuona mashindano bwana. Sasa walivyorudi darasani baadaye, wenzake wakawa wamekasirika sana, na Nori akasimama mbele yao na kuanza kuwaomba msamaha, jamani mnisamee, nimefanya sio kwa makusudi, ni bahati mbaya tu kilichotokea pale na nini, sikutaka kuwaharibia hivyo, lakini mimi nilikuwa nataka kuonyesha kwamba ninaweza, na mimi I'm curious na I really really want to show my talent. Umeona? Lakini bwana mkubwa akasimama pale na kuambia aya, tutokeni twendeni. Akawachukua na kwenda nao mpaka kwenye kipoli hivi, akaanza kuwaelezea pale kwamba jamani, sikilizeni, najua Reina amewaomba msamaha, lakini yamkini hamtaki kumsamehe. Mimi nawaambia mumsamehe sana, lakini mnisamehe mimi ambaye ninawaweka huku chini kwa ajili ya kulinda na kuondoa ndoto zenu mlizokuwa nazo. Ninajua mnazipenda sana ndoto zenu, lakini haiwezekani. Lakini pia mwasamehe wazazi wenu waliowaruhusu mje huku Sage kwa ajili ya kuharibu nini ndoto zenu ambazo mmekuwa nazo kwa miaka yenu yote. Lakini pia Scriff akasema kwamba nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana kutoka kwako Nori, kwamba mambo yanaweza kubadilika na wanafunzi wa UDM ni kweli wanaweza kufundishika. Na mimi mbona nina nguvu zangu bwana? Wakamwambia hey, una nguvu gani? Unaweza kufanya kitu gani wewe? Na nitawasaidia ninyi kujifunza kuwa bora. Wakamuuliza utawezaje kutufundisha kati wewe huna nguvu yoyote? Scriff akasema si kweli, nguvu ninazo. Mimi nina uwezo wa kuzungumza na wanyama. Utofauti wangu mimi ni tofauti na wale fazi wengine, yani wale ambao wana uwezo wa kuzungumza na wanyama, wale wanafunzi wale, wao wanaweza kuongea nao kawaida, Lakini mimi nina namna yangu ya kuongea na wanyama. Mimi nilikuja hapa Sage. Akaanza kuhadisia sasa historia yake kwamba alikuja hapo Sage kama orphan, yani mtoto yatima, na alikuwa hana sehemu nyingine yoyote ya kwenda kwenye maisha yake. So akaambiwa akae nyuma na kufanya kazi kama mfagiaji na usafi na kulinda kule kwenye benka, yani kule chini underground. Wakashangaa sana kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni akiimba wanyama ndo wanakuja bwana, wanamzunguka wanyama wa kila aina bwana. Na wakamwambia umegunduaje uwezo wako? Akasema nimeendelea kuutumia uwezo wangu kwa muda. Na muda huo sasa akawaambia wale wanafunzi wote kwamba sikilizeni, kuanzia kesho tunaanza mazoezi yetu sisi peke yetu kama wanafunzi wa UDM. Na Nori akamwambia Andreas kwamba aisee, leo siku imeanza vibaya sana rafiki yangu, lakini namshukuru Mungu siku inaenda vizuri, umeona mambo mazuri yanaanza kutokea sasa hivi. Lakini pia akasema kwamba nimeona kitu cha ajabu sana leo, rafiki yangu Reina ameonyesha nguvu ambazo sijawahi kuziona kwake hata siku moja. Lakini upande wa pili sasa Reina akawa amerudi chumbani kwake bwana. Na alipofika kule kamkuta Chandra ameshika kitabu kile cha Shadow Magic bwana. Reina akamwambia wewe unatafuta nini huku? Akasema nimekuja huku kwa ajili ya kukupa hongera rafiki yangu. Umefanikiwa na umeshinda. Sasa bwana we, akamwambia Chandra, haya ondoka, chukua na kitabu chako nenda nacho tafadhali. Mimi nimechoka na hichi kitabu sikipendi hata kidogo. Basi Chandra akachukua kitabu chake kile na kuanza kuondoka nacho bwana. Lakini ile Reina amefunga tu mlango, akashangaa kukiona tena kile kitabu kiko mle ndani bwana. Na akafungua mlango ili amuite Chandra aje achukue kitabu chake, ghafla akashangaa kumuona rafiki yake bwana mlangoni, yani Nori, na akasema imekuwaje? Lakini wakakumbatiana pale na Nori akawa amefurahi sana kumuona rafiki yake. Akasema rafiki yangu, nimekuja kukusalimia sijui na nini, nataka kuingia ndani. Lakini Reina akamwambia hapana, huwezi ukaingia huko ndani. Na lengo lake lilikuwa ni kumzuia asione kile kitabu. Akamwambia tafadhali, mimi nimechoka, akafunga mlango na kumwacha rafiki yake aondoke. Nori akaona mbona iko very weird, imekuwaje rafiki yangu amekuwa hivi sasa? Muda ule amenibamiza na moto, sasa hivi ananifukuza. Sasa siku inayofuata sasa, wakawa wameingia kwenye darasa lao na wenyewe wanalifanyia polini sasa, na wakaanza na mazoezi ya hapa na pale, na bwana mkubwa akamwambia sikilizeni, hamtakiwi kubadilisha nguvu zenu, ila mnachotakiwa sasa hivi kujifunza zaidi ni kujua nguvu zenu zinaweza zikafanya kitu gani. Na Scriff akamwambia Andreas aruke bila begi ili aweze kujua kwamba anaweza kuruka kwa umbali kiasi gani, lakini pia na kumwambia Pepa naye akusanye majani kwa kutumia nguvu zake alizokuwa nazo. Lakini akamchukua Elliot yule kijana yule wa moto lakini anatoa moshi kwenda kuwatia moshi nani nyuki bwana. Lakini pia Scriff akamwambia Nori aende kutengeneza maua kwa maumbo mbalimbali, maua ya pale shuleni, ili tu aendelee kuvisualize vitu kichwani mwake na kutengeneza picha za wanyama mbalimbali kichwani mwake ili imsaidie zile picha ziendelee kustiki kichwani mwake. Na siku zilivyozidi kuendelea sasa, wakaanza kuwa taratibu wanakuwa better, yani wanakuwa bora taratibu na taratibu. Lakini upande wa pili Reina tunamuona akiwa na huzuni sana sana na yuko lonely vibaya mno, hana marafiki na amekaa chini anawaangalia wenzake wakifanya magic trick mbalimbali bwana. Lakini muda huo Chandra akatokea pale na kumwambia kwamba wewe ni bora kuliko wote hawa. Reina akiwa amemind Chandra na kumwambia ondoka, niache mwenyewe hapa. Chandra akamwambia kwamba Reina, umesoma kitabu wewe, na ninajua una nguvu za kutosha, na mimi na wewe tukiungana tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana pamoja, mimi na wewe. Sasa Reina akaanza kupiga makelele na kumfukuza, kumwambia toka hapa, hebu ondoka, nenda unakotaka uende, usinifuatilie mimi maisha yangu bwana. Sasa wanafunzi wenzake na Reina wakamfuata na kumwambia Reina, unaongea na nani rafiki yangu? Mbona unapiga makelele mwenyewe? Akasema naongea na Chandra. Wakasema Chandra ni nani? Mbona sisi tunakuona wewe peke yako, yuko wapi huyo Chandra? Na Chandra akamwambia Reina pale pale kwamba he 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 he, Reina, wewe peke yako ndio unayeweza kuniona mimi hapa, hakuna mwingine anayeweza kuniona mimi zaidi yako wewe. Reina akashtuka sana sana na akaamua kuondoka kwenda chumbani kwake. Sasa alivyofika kule nanili chumbani kwake, ghafla bwana Chandra huyo hapa na yeye, wakaanza kubishana pale. Vitu vikaanza kuonekana vitu vya ajabu ajabu, mara taa zinazima zima, zinawaka zinazima, na upepo mkali ukawa unawazunguka pale, huku Chandra akimwambia ni wakati wako sasa wa kupokea nguvu hizi ambazo unazihitaji wewe uzitumie. Akaanza kumwambia rafiki yangu Reginald alikuwa yuko bora zaidi kuliko wewe, kwa nini unakataa? Akaanza kumsimanga pale, anaongea maneno ya ajabu ya kejeli na nini. Baadaye sasa Reina akatulia na kuamua kukubali zile nguvu zimuingie bwana. Upande wa pili tunamwona Nori naye amekuja kwenye darasa la kina Reina huku ili tu aje aonane na Reina sasa. Lakini ile anataka kuingia kwenye ile jengo sasa, akashangaa kuona taa za nje kwanza zinawaka waka, yani zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima. Oya, ni noma mwanangu yani.
Akaanza kujiuliza ni nini hiki? Kuna kitu gani hapa? Nori hakusita, akakimbia moja kwa moja na kuingia kwenye ile mjengo bwana. Lakini alishangaa kumuona rafiki yake macho yake akiwa yamebadilika rangi na kuwa meusi ti. Akashangaa kweli kumuona rafiki yake akiwa vile, na akajua kabisa yuko possessed huyo. Kuna mavitu ya ajabu yamemwingia huyo. Sasa Nori akajaribu kumuita rafiki yake kwa kutumia jina lake, Leina, Leina. Akamwambia mimi sio Reina tena. Anaongea ongea ni kwamba sio yeye anayeongea, ni vitu ambavyo viko ndani yake ndivyo vinavyotoa masauti yale. Lakini Nori alishangaa kwa sababu ilijulikana kwamba UDM peke yao, yani wanafunzi wa UDM peke yao ndio wanaweza kuwa possessed na Shadow Magic. Lakini inakuwaje leo Shadow Magic imemkamata rafiki yake ambaye sio mwanafunzi wa UDM? Sasa ile Shadow Magic ambayo iko ndani ya Reina ikaanza kusema kwamba sikiliza wewe, tutaua wanafunzi wote pamoja na walimu wao wote waliopo hapa shuleni, lakini tunaanza na wewe kwa sababu wewe ndio uko hapa. Na Reina akaanza kutoa moto mikononi mwake. Oh, oya, oya, oya. Nori akasema miguu nisaidie, akatoka nduki kinyama yani. Akaenda moja kwa moja mpaka kule UDM. Akaenda kumwambia Skrifu kile kilichotokea kule na wenzake wale ambao kwa kule chini bwana. Skrifu akashtuka sana, akasema kabisa hilo dude litakuwa linasubiri wakati sahihi wa kuattack na kuanza kuua watu kweli kama ambavyo amesema. Na Nori akasema kwamba hilo dude linasubiri kesho kwenye sherehe kuu za Founders Day ambazo kutakuwa kuna yale mashindano ya kitaifa, na wakasuggest kwamba inabidi aambiwe nani mkuu wa shule bwana. Lakini Skrifu akasema hapana, mkuu wa shule hawezi kunielewa na kukubali. Sisi tunaojua huku tukimwambia hilo jambo yeye haamini hilo hata kidogo, kwa sababu inachojulikana ni kwamba wanafunzi wa UDM peke yao ndio wana uwezo wa kufanyaje, wa kukamatwa na Shadow Magic. Akasema sasa hivi nipumzikeni, tujiandae kwa ajili kile kitakachotokea kesho kwa ajili ya kufanya msaada, kwa sababu sisi tunajua tunatakiwa tujiandae kweli kweli. Na Skrifu akamwambia Nori kwamba wa motivate wenzako kwamba tuna uwezo wa kufanya chochote kesho kwa ajili ya kuiokoa shule yetu ya Sage Academy. Siku ikawa imefika ya Founders Day, na watu wakawa wamejiandaa pale, wanafunzi wote wa kila madarasa kasoro tu UDM kwa sababu hawaruhusiwi pale. Sasa mkuu wa shule akawa amemuita Reina pale kwa ajili ya kuonyesha uwezo wake mbele ya wageni waalikwa pamoja na wanafunzi wote. Reina akasogea pale akiwa anatabasamu sana. Anaonyesha sura ya tabasamu kubwa yani. Akatengeneza bonge la gumoto yani, bonge la gumoto. Na hapo sasa akaanza kuongea sasa kwamba mimi ndiye mtu wa mwisho mtakayeniona kabla mjafariki, na huu ndo wakati wenu wa kwenda ahera, yani na waua hapa hapa watu wote mliopo. Na akabadilika bwana, akawa dude la ajabu sana pale. Na kuanza kuwatisha. Mkuu wa shule akakimbia na watu wengine wote wakawa wamechanganyikiwa vibaya mno, wageni waalikwa na mambo kama hayo, kwa sababu dude lilikuwa linatisha vibaya mno. Na maprofesa pale sasa wakaanza kuwaambia wanafunzi kwamba haya, tunatakiwa kumwataki huyu mdudu wa ajabu. Wakawa wanarusha moto, lakini walikuwa hawawezi kufanya lolote. Akati maprofesa wote hawajui nini cha kufanya, mkuu wa shule hajui cha kufanya, basi ikawa ndo wakati sahihi kwa Skrifu pamoja na timu yake. Wakawa wametokea pale sasa, wamekuja, wanakuja yani kwa nguvu, yani wanajua kwamba wao ndio waokoaji pale bwana. Wakasema kwamba ni darasa moja tu ambalo halijafanya uokoaji hapa, ninyi nyote mmefanya mjaweza, sisi ni zamu yetu sasa. Oya, kikosi kazi kikaanza kupiga mzigo pale. Mmoja akatoa moshi, mwingine akaanza kumsukuma, kumshikilia mara, yani ikawa ni noma yani. Alafu sasa Nori yeye akajibadilisha akawa dragon bwana, akawa anaruka juu na kumdaka hivi na kule na huku. Baadaye wakawa wamemwangusha chini yule dudu bwana. Sasa mkuu wa shule akawaambia wale wanaorusha moto kwamba waliteketeze lile dude bwana. Lakini Nori akasimama mbele ya lile dude na kusema hapana, haiwezekani, kwa sababu aliyemo humu ndani ni rafiki yangu, lile dude limemtumia tu. Mimi nitafanya namna aweze kufanyaje kuachiliwa, kwa sababu lile dude lilikuwa limeshaishiwa nguvu. So Nori alikuwa na uwezo kumwambia Leina ajitetee mle ndani. Akamwambia Leina, tafadhali jitetee, tumia nguvu yoyote tuweze kuliteketeza ile dude. Basi Leina akiwa kule ndani naye akajitahidi akaanza kuwasha moto sasa ili aweze kuliunguza dude lote lile na yeye afanikiwe kutoka pale. Na moto ukapamba moto, dude likawa limeungua na kumwachia Leina akiwa ameanguka chini, hana nguvu hata moja. Na muda huo Nori akamfuata rafiki yake na kumkumbatia bwana. Wakawa wamefurahi kwamba urafiki wao umerudi tena, kwa sababu lile dude lilikuwa limeharibu urafiki wao, kumbuka. Na wanafunzi wote wakapiga makofi pale kushangilia kile kilichotokea pale. Maana wao hawa wote walikuwa wanakufa leo, kumbuka hilo. Walikuwa wanafariki hawa wote. Na kuanzia hapo sasa Sage Academy ikabadilisha sheria zake na kusema kwamba wanafunzi wote wa Magic, yani Hata kama wewe unatakiwa uende UDM, utafundishwa ili ubecome mwanafunzi wa kawaida bwana. Elliot akawa Flare, huku akitumia moshi na anaenda kutransform taratibu taratibu, na Andreas akajiunga na Flyers, akawa anaruka na yeye kama kawaida, na Pepper naye akawa na wale wenzake wa kusukuma na kucontrol vitu, na Scriff akawa amepata kazi kama profesa tayari na yeye, kwa wanafunzi wale ambao wanaweza kuongea na wanyama. Na Nori akaenjoy sana kwa sababu akawa yeye ndo star wa Fluxers. Na hii sasa inatufundisha kwamba tusiwe tunakata tamaa jamani kwenye maisha. Mambo yakienda hivyo unakata zako tamaa. Na hapo ni mwisho wa filamu yetu. Tafadhali like video hii kama umeipenda, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Cheers.